Mtani anataka nini mtani?
Anataka kichwa.
Mtani anataka nini mtani?
Tani anataka kichwa.
Mtani anataka nini mtani?
Tani anataka kichwa.
Mtani anataka
Maandalizi kwa ajili ya tarehe 16.
Tarehe 16 baba. Leo tunafurahi, leo tunafurahi sana. Tarehe 16 tunamgonga mtu. Tunamtoa injini. Tunamtoa injini asitembee kabisa. Hana kitu yule, asitutishie sisi.
Tumetoka kufungwa
Bwana, leo miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika hapa katika tamasha hili la Simba Day ni wasanii watafanya performance zao. Na msanii ambaye ni main ni Mbosso. Nataka unitajie ngoma tatu za Mbosso ambazo unazisubiri ama unatamani kuzisikia.
Mbosso. Mbosso ngoma inaitwa Dada. Bonge la dada.
Hiyo unaipeleka kwa nani sasa? Huo ujumbe unaenda kwa nani?
Hiyo.
kwa Alikamwe, Alikamwe.
Umjui. Umjui dada yetu. Wewe umjui dada yetu.
Alikamwe ndo dada yetu.
Unamjulia wapi shehe?
Alikamwe ndo dada yetu, Alikamwe.
Tunamlia miogo, tunamlia miogo ndio dada yetu
hapa
Alikamwe dada yetu.
mkubwa.
kama yule ni Simba, sema wajui tu.
Ni dada yetu yule.
Hizo za ndani sasa unatupa.
Ndani hizo yule ya kwetu.
Yule ni dada yetu.
Unasikia?
Bwana, kwa kumalizia, Mwalimu Fadlu jana amethibitisha kwamba kutokuwa na maingizo ya wachezaji wapya katika msimu 2025 2026. Kwa namna ambavyo Simba wamesajili, nataka uniambie unaiona wapi Simba katika ligi kuu ya hapa nyumbani lakini pia kimataifa?
Baba, ligi kuu ngao sana tunanyakua. FA tunanyakua, ligi kuu tunanyakua. Kombe lenyewe kubwa lile, klabu bingwa lile. Safari kama ligi Tanzania. Kama ligi Tanzania.
Ani.
Kama ligi Tanzania.
Kwa maana anaileta nani sasa, mtani au wewe mwenyewe?
Mimi hapa. Kombe gani?
Hilo ambalo umelizungumza.
Nachukua mimi.
Kombe tatu na Simba.
Hata mtani wewe mtani hata group stage afiki yule baba.
Mtani anaweza kuleta kombe.
Wewe mtani hata group stage afiki yule.
Yeye anasajili kwa ajili ya
Tanzania.
Yule ajui.
kumfunga Simba tu.
Yaani nakwambiaje? Mtani safari ameulamba.
Anatumia nguvu nyingi nje ya uwanja kwa ajili ya kumfunga nani Simba, hapo anasema Simba
Tunakula. Naongea na muogo sahau kula.
Kwa Tanzania timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika ni Simba Sport Club.
mbovu.
Hakuna nchi timu yoyote ambayo inaweza kuleta kombe hapa Tanzania zaidi ya Simba.
Hey. Mwambie baba.
Karibu karibu.
Tutasubiri milele. Mimi nakwambia bro, Simba ndo timu ya kwanza itakayoleta kombe la Afrika. Hakuna timu nyingine bro.
Yes.
Bwana, niwashukuru sana.
Asante.
Haina noma brother.
Wetu.
Tulikuwa tunamkosa mtu.
Mbona wengine wanalalamika wanasema Zimbwe kaondoka tena hali itakuwa Mohamed Hussein Tshabalala.
Na ametoka nani? Sawa, yule ametoka pale, ameangalia yeye pale maslahi hakuna, ameenda sehemu nyingine na sisi hatuwezi kulipa mchezaji tuone kiwango chake hakijafikia pale na yale ile kwa pale tunamtoa, tunasajili mwingine, kimekuja chuma, si ndio?
Hakuna. Hapo kitu kingine hapa ambacho ulikuwa ukijui, Yanga alikuwa anatuweza sehemu moja.
Ipi hiyo?
Walikuwa na forward mkabaji, walikuwa na forward mnyumbulifu ambaye anatoa. Sasa hivi kikosi chetu kimekamilika.
Wadi upi mnyumbulifu wa Yanga mbona umtajii kaka?
Tunakwenda kumuua. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunamkosa kiungo kama Mdasili. Tulikuwa tunamkosa kiungo kama Aucho. Umeelewa? Sasa hivi tumewapata, tuna wachezaji wenye nguvu za miguu. Ukiangalia wana akili timamu. Tilipui tunakwenda kufanya maajabu, unyonge tena hakuna tilipui. Na ndio maana tunajiamini, tunakula nazi, karanga na miogo.
Lakini upande wa pili nao wamesajili msimu huu kuelekea katika dirisha la 2025-26 wamesajili wachezaji wapya tano.
Nani? Amesajili nani?
Msajili nyota wapya na
Wewe yule wewe ana miguu mibovu yule. Wewe utaona yule kiungo cha pale ametoka yule Aucho yule. Alokuja yule mdubwada, yaani yeye tunaita mlenda, uloteleza.
Bala Musa Conte. Mbona wananchi wanasema ni miongoni mwa wachezaji wataalamu sana ambao wamewapata katika msimu
Hakuna kitu mle.
Nani mwananchi?
huu.
Amempata nani ndugu yangu yule mbovu?
Hakuna kitu mle brother.
Hamna kitu mule.
Lazima usifie kitu chako.
Wamepigwa.
Lazima usifie kitu chako. Hata kama kitu kibovu lazima usifie.
Umesikia? Umesikia nikwambie ndugu yangu. Nikwambie ndugu yangu. Mwana Simba anaanza kuja leo na furaha. Furaha ya leo anaotoka naye leo. Hiyo baba, hiyo ni inakuwa jumla furaha hiyo. Unakuja Benjamin Mkapa, unakuja kumwangalia Elie Mpanzu.
Bin Sawala.
Sio Mpanzu tu. Unaenda kumwangalia mtu anaitwa Kamala. Sio Kamala tu. Kuna mtu katikati.
Unaenda kumwangalia mtu anaitwa Mwalimu.
Mwalimu
Sulemani Mwalimu.
ambaye amesajiliwa na ni miongoni mwa wachezaji wa mwisho kusajiliwa na Simba Sports Club. Mtani wamekuwa wakisema kwamba pale kama mmepata mchezaji ambaye si sahihi.
Sasa hii Simba timu kubwa. Wale nani wale? Hii timu ya Morocco nini?
Wydad.
Wydad timu kubwa, Simba timu kubwa, Wydad timu kubwa Afrika. Kwa nini hapa? Yaani inakuaje?
Ndio anasema kwamba Wydad hajafanya vizuri kule, na maana kabidi arudi nchini.
Tusimpate mchezaji mkubwa? Hiyo ni kawaida. Inatokana pia mchezaji hali ya hewa na kule nani anaenda kumkuta mwenye namba yake ambaye anaenda kucheza naye.
Sahihi.
Selemani Mwalimu anajulikana Tanzania na idadi ya wachezaji inakuaje?
Idadi ya wachezaji na wa kigeni.
Umeona? Selemani Mwalimu anajulikana Tanzania ni mchezaji wa aina gani? Nani anakwenda kumpinga Selemani Mwalimu?
Mwana national akiingia.
Katutoa juzi kimasomaso mechi ya Kongo hiyo. Tuliazo pale.
Na kingine javi
Kampa mtu mwili, kapiga chuma.
Ipi hicho baba?
hapo brother. Sasa usajili kafanya kocha.